Asifiwe mpenzi mtazamaji wa Gidion Online TV. Basi ni matumaini yangu ewe unayenisikiliza, unayenitazama, huu mzima wa afya na Mungu amekujalia nguvu kwa ajili ya kuiona siku ya leo kipekee. Hata mimi namshukuru Mungu. Basi moja kwa moja nipende kukaribisha kwenye ibada ya Jumapili ambapo kutakuwa na mafunuo neno la Mungu mazuri sana. Pasipo kupoteza muda, nipende kumkaribisha mchungaji. Karibu tuambie nini ambacho kitajiri katika madhabahu ya Mlima Moria siku ya Jumapili.
Karibu ndugu mtazamaji wa Gidion Online. Ujumbe wa neno la siku ya Jumapili, mafunuo, tutasimamia mstari wa Biblia kutoka Yeremia 33 mstari wa 3.
Amina.
Niite nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo makuu magumu usiyoyajua.
Amina.
Ujumbe unatufundisha kwamba siku ya Jumapili neno la Mungu linatufundisha kwamba Mungu ni jawabu la mambo yote.
Amina.
Ujumbe huu unatufafanulia kwamba mtu wa Mungu, siku ya Jumapili tunakukaribisha kwa sababu Mungu ni jawabu la mambo yote. Changamoto yoyote unayopitia katika maisha yako, iwe ni kwenye watoto, iwe ni kwenye kazi, iwe ni kwenye biashara, siku ya Jumapili tutapata mafunuo kutoka kwa mtumishi wa Mungu. Atatufundisha kwamba ni vyema kabisa mtu wa Mungu katika changamoto unayopitia kumuita Mungu.
Amina.
Kokote ulikozunguka, ni hospitali, umezunguka kwa waganga, hujapata majawabu, lakini siku ya Jumapili tutaenda kumuita Mungu mahali hapa na tutamuona Mungu. Na changamoto yote utakayopita, tutakavyomuita Mungu na Mungu ataonekana na utapata majawabu ya maswali yako uliyokuwa unajiuliza. Karibu sana ndugu mtazamaji wa Gidion, karibishe jamaa, ndugu, marafiki waje wamuone Mungu isivyo kawaida mahali hapa.
Asante sana. Pia nipende kukaribisha tena kwamba Mungu ni jawabu la mambo yote, kwamba umezunguka, umepita, umeweka tumaini kwa wanadamu, lakini nipende kuambia tu Jumapili tutaenda kumuona Mungu isivyo kawaida. Kwa yeye ambaye unaingia katika chaneli hii kwa mara ya kwanza ambapo hujui madhabahu ya Mlima Moria inapatikana wapi, basi nipende kuambia tu, kwa hiyo unayotokea pale Moshi mjini utapanda haisi za Sanya au kosta zinazoelekea Boma, Arusha, utashuka kituo cha mashine upande wako wa kushoto utaona bango lililoandikwa Mlima Moria Ministry na pembeni pana kibao cha Ukumbi Garden kitakuelekeza mahali huduma ilipo, sio mbali sana na barabara. Kwa hiyo ambao unatokea basi barabara ya Machame, unayotokea Arusha, unayotokea Sanya, unayotokea Boma, utashuka kituo cha mashine, utaona pia bango lililoandikwa Mlima Moria Ministry na siku za huduma. Tutakukaribisha na itakuelekeza mahali huduma ilipo, sio mbali sana na barabarani. Pia bila kusahau vipindi vinavyofanyika katika madhabahu ya Mlima Moria, ambapo vipo vipindi vya Morning Glory kuanzia Jumatatu mpaka Jumapili kuanzia saa 12:30 mpaka saa 1:30, pasipo kusahau ibada za katikati ya wiki ambapo ni Jumatano na Ijumaa kuanzia saa 8 kamili mpaka saa 11 kamili, bila kusahau ibada kubwa ya Jumapili ambayo itaongozwa na mpako wa mafuta wa Mungu Mtumishi Gidion itakayofanyika katika madhabahu ya Mlima Moria ambapo ni tarehe 9, ambapo tutamuona Mungu isivyo kawaida. Kwa hiyo ambaye umesumbuka na mambo mengi, umehangaika sana, leo nipende kuambia tu jibu lipo kwa Yesu na jibu lipo kwa mtumishi wa Mungu anayetumika katika madhabahu hii ambayo Mungu anamtumia. Karibuni sana.
Karibu sana.
Amina.